Naitwa Apostle Johannes John. Karibu Love Life Academy. Leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia kama mwanaume au kama mwanamke uko ndani ya ndoa na mwanaume. Haya mambo lazima tuyajue. Kwa hiyo kuna majukumu ya mwanaume lazima uyajue. Mwanaume kwenye ndoa yeye ni chanzo, ni provider, ni source. Kwa sababu neno baba au husband kuna vitu vikuu viwili vimeunganika. Kuna house, kuna bond. Yaani nikiwa na maana gani? Wewe ni kiunganishi cha familia ambacho kama mwanaume lazima uwepo kwa ajili ya kuunganisha familia, kuunganisha mama na watoto. Lakini pia neno father, father, father ni neno la Kihebru linalotokana na neno Abba. Abba ni source na sustainer, mtu ambaye ni chanzo lakini pia ni mtu ambaye anaweza astawishe na aweze kutimiza majukumu ya watu. Ndio maana Mungu anaitwa Abba, ina maana ni mtu ambaye ana jukumu la kuweza kuwafanya watu wanaomzunguka waishi kwa furaha, waishi kwa amani, wapewe kile kitu cha msingi, walishwe, warishwe, wapewe mahitaji yote ya msingi. Sasa kumbuka, mwanaume ndani ya ndoa lazima uwe na nguvu ya kulea familia. Ukiwa hauna uwezo wa kulea familia, kulea watoto, kulipa school fees na kutimiza majukumu kama baba, ina maana hiyo thamani ya mwanaume umeipoteza. Unaweza uwepo ni mwanaume jina, lakini hauna ile thamani. Sasa nataka nikufundishe kitu. Iko hivi, mwanamke yeye kwenye ndoa, yeye ni msaidizi wa yule mwanaume. Lakini pia mwanamke kwenye ndoa, yeye ni mwanaume ila amepewa uwezo wa kubeba mimba. Kwa hiyo ndio maana akaitwa mwanamke. Nikiwa na maana gani? Kwa sababu ya ile nguvu ya kuweza kubeba ujauzito, kubeba mimba na kuleta mtoto, ndo akaondoka. Ndo maana kuna female. Ina maana ni male, ni mwanaume lakini ambaye ana uwezo wa kubeba fetus. Kwa ukiwa ni mwanamke hauna uwezo wa kubeba mimba au umefunga kizazi huwezi ukazaa, ina maana wewe ni brother, wewe ni mvulana tu, kwa sababu umepoteza ile thamani na nguvu ya kuwa mwanamke. Kwa hiyo ina maana gani? Kitu ambacho nilitaka nikufundishe ujue majukumu ya mwanaume, kwamba wewe ni provider. Usije ukaanza kuhisi maumivu, kuhisi kuchoka majukumu, kuhisi yote yanayotokea kwenye familia linapokuja swala la kutake responsibility ya kuendesha familia, kulipia watoto, kwa sababu mke wako na watoto wako wote ni kama watoto wako. Lazima uprovide, watunze, wajali na uwe tayari kuwafanya wafanikiwe na waishi kwa furaha. Kwa hiyo ukianza wewe mwanaume kubadilika na kukimbia majukumu, umepoteza ule wanaume. Kwa hiyo utaanza kutothaminika, utaanza kupuuzwa, utaanza kudharaulika, utaanza kukosa thamani, lakini utakuwa umekimbia majukumu yako kama mwanaume. Kwa hiyo lazima ifikie hatua ujirudi. Je, ndoa yako imevunjika kwa sababu ni mwanamume hutaki kutimiza majukumu yako? Ndoa yako inaelekea pabaya kwa sababu hutaki kuhusika kwenye majukumu ya kulea familia na kutunza watoto. Hutaki kuwa sustain na kuwa provide. Anza kubadilika ndugu yangu. Hilo ni jukumu lako. Ukilikwepa lazima utajibu mengi kwa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.